Safi kabisa bana, mambo vipi? Karibu ni kupashe ile ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu. Huenda mkakosa huduma za serikali ambazo ni muhimu kabisa endapo hamtaweza kujiandikisha katika huduma mpya ambayo Bwana William Samoei Ruto aliweza kuileta ambayo inafahamika kama Social Health Insurance Fund. Kando na kuwa kwamba umeweza kujiandikisha katika ile ya NHIF, William Samoei Ruto anataka vilevile uweze kujiandikisha katika bima mpya ambayo inafahamika kama Social Health Insurance Fund, ambapo utakuwa unalipa asilimia 2.75 kila mwezi, alafu vilevile unalipa NHIF. Na sasa hivi habari ambazo zimeweza kutolewa kutoka kwa serikali ni kwamba hautaweza kupewa services muhimu kwenye serikali iwapo haujaweza kujiandikisha katika huduma hiyo muhimu. Sikiliza, Kenyans without Ruto's new social health insurance set to miss out on applying for marriage certificate 1, 2, driving licenses, 3, help loans, 4, passport among other government services. Tunaelekea wapi? Kumbuka kwamba hichi kitu ambacho Bwana William Samoei Ruto analazimisha watu waweze kujiandikisha. Mnamo siku ya Jumatatu, mahakama iliweza kutupilia mbali bima hiyo mpya ambayo inafahamika kama Social Insurance Fund. Iliweza kutupiliwa mbali mpaka 2024 Februari, kipindi ambapo kesi hiyo itaweza kusikilizwa upya. Lakini sasa hivi serikali inasema, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, sister yangu, kama haujaweza kujiandikisha katika bima hiyo mpya, hautaweza kupata services mpya kama vile kuweza kupata driving license, kama vile kuweza kupata marriage certificate, kama vile iwapo unataka kuapply passport kwa wale ambao mliweza kuapply green cards ama wale ambao mnataka kwenda Gulf kufanya kazi, iwapo kama hauna hiyo bima ya Social Health Insurance Fund, hakuna kupewa huduma hizo. Dictatorship, dictatorship. Siku ya Jumatatu mahakama iliweza kutuambia kwamba breaking news, the Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union have secured a court order suspending the implementation of the new Social Health Insurance and other related acts until February 7th, 2024, when Ruto will know that he doesn't know. Mahakama ilikuwa imesimamisha huo mchakato usije ukaendelea, Wakenya wasije wakatolewa asilimia 2.75 kila mwezi na wanalipa NHIF kila mwezi. Anyway, nataka niweze kukuelezea mengi tena zaidi katika hizi habari ambazo zimeweza kutolewa siku ya leo, mtazamaji wangu, ambazo zinahusiana na hii insurance mpya ambayo Wakenya wameweza kukataa licha kwamba wameweza kupewa vitisho na Bwana Zakayo. Lakini kabla hatujaweza kwenda mbali, unakumbuka hili la Uhuru Kenyatta?
Mimi nawaambia chungeni sana, hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikuambie vile atafanya na yale anakuambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakuambia mimi nitakuja kufa. Hey. Hey. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia uzee sio ugo, uzee sio nini?
Waweza kusikia Uhuru Kenyatta aliweza kuambia Wakenya kwamba Njia mzuri ni baba, njia mzuri chagua mzee. Lakini kwa sababu mimi nimeweza kukaa na William Ruto na namjua vizuri, wachana na yeye kwanza ajifunze tabia, chagua mzee. Chebukati akamsaidia, United States ikamsaidia, Martha Koome wakamsaidia. Sasa hivi tunanyolewa. Hata wale ambao walikuwa wanaimba kwamba si uchawi ni maombi, hata wao wanalia. Just imagine ukiangalia katika payslip yako unatolewa taxes ambazo ni nyingi, tena wametuongezea mpaka hii ya Social Health Insurance Fund ambayo sasa hivi licha kwamba mahakama iliweza kusimamisha, wamesema kwamba lazima utolewe. Kama hautaweza kulipa utafanya nini? Hautaweza kupata services ambazo ni 11 ambazo nataka nikuelezee. Na cha kushangaza unajua nini? Hata kama hauna kazi na unaishi na mama yako mzazi na unaishi na baba yako mzazi na umeweza kutimiza miaka 25, wanakuhesabu kwamba wewe ni mtu mzima hata kama hauna kazi ya kufanya. Cha msingi tu tafuta 300, chukulia wao kila mwezi. Sasa utatoa wapi hizo pesa kipindi ambapo mtazamaji wangu hauna kazi? Zakayo hataki kujua hilo. Hata kama una kazi, 300 every month lazima uwape. Tega lako sikio nikuelezee mtazamaji wako. Kenyans who fail to register for the Social Health Insurance Fund are set to miss out on 11 key government services such as registration of marriage certificate and insurance of driving licenses. Nasikia kama hautakuwa na kitu ambacho kinaitwa Social Health Insurance Fund, hakuna kupata hizo services. Na mahakama iliweza kutupilia mbali hicho kitu, kumaanisha katika taifa letu la Kenya mahakama ziliweza kutekwa nyara kitambo. Iwapo ingekuwa ni wakati wa Maraga, serikali ikiuke amri ya koti, Maraga angesimamisha shughuli zote alalamike. But Martha Koome amelalamika kweli? Ndio hii hapa hivi waliweza kusimamisha Hustler Fund, not Hustler Fund. Waliweza kusimamisha Housing Fund ambayo Wakenya wanatozwa kila mwezi. Serikali iliweza kusema aje? Kampuni ambayo itapatikana kwamba haitakuwa inawatoza wafanyakazi wao Housing Fund, consider your license to be revoked. Dictatorship. Na ndio hii sasa hivi wanasema kwamba hata kama umeweza kufikisha 25 years old, haujaweza kuolewa, haujaweza kuoa, lazima na unaishi na wazazi wako, wanakuhesabu wewe kama mtu mzima, uwapee 300 hata kama una kazi. In the regulation published by Health Cabinet Secretary Susan Nakhumicha, Kenyans will be mandated to enter the new health insurance scheme. Yaani lazima, sio eti tafadhali, lazima, dictatorship, lazima Wakenya waweze kujiunga kule. Na ndio nakwambia tega lako sikio nikuelezee mengi zaidi, usije ukayakosa. Usije ukaelekea katika afisi ya serikali kama hauna hii bima, utanyimwa services ambazo unataka. Sikiliza. Proof of registration will be required when accessing government services such as 1. Student loans for the Higher Education Loans Board. Wanafunzi wa vyuo vikuu lazima wajisajili katika hii bima mpya kabisa, bima ambayo inafahamika kama Social Health Insurance Fund, ili kuweza kuhakikisha kwamba unapewa loans hizi ambazo wanafunzi wanapewa. Wale ambao hawajiwezi, unakuta kwamba loans zile zinawasaidia kuweza kulipa karo kidogo, alafu zingine zinawasaidia kuweza kulipa maybe rent pamoja na kuweza kununua vyakula kidogo kidogo. Kama hauna Social Health Insurance Fund, hakuna kupewa loan. Unadhani ni hiyo peke yake? Tusonge mbele. Government jobs. Kama hauna Social Insurance Fund hiyo yenye wameweza kusema mpya, hakuna kuajiriwa katika kazi za serikali, hata kama ni mjengo hii yenye umekuwa ukisikia vijana wa bodaboda mtakuwa mnakuwa employed kwa kazi za mjengo, housing levy, Hizo zenye umekuwa ukisikia serikali ikisema kwamba tumewatafutia kazi upande wa United States of America za digital. Kama hauna Social Insurance Fund hakuna kupewa kazi hizo. Pili, tatu, motor vehicle registration services and the acquisition of tax compliance certificates among others. So kama unaenda kufile taxes lazima uweze kutoa kitu ambacho kinaitwa Social Health Insurance Fund. Hii bima ambayo umekuwa ukisikia kimbaimba, sijui oh, kama hautakuwa na pesa ukienda hospitalini unatibiwa tu unaelekea nyumbani. Sijui kama utakuwa na kansa na utakuwa referred kuelekea Marekani, wewe unaenda tu na kutibiwa na hiyo bima. Kumbe ni ukora. Anataka kukusanya pesa kutoka kwenu. Kama hiyo bima ni mzuri, mbona mnalazimishwa? Mbona Wakenya wanalazimishwa? Other services included in the list were passport and traveling document acquisition. Mtazamaji wangu, ukienda kujitafutia cheti cha kukuruhusu wewe kuondoka hapa nchini, lazima uweze kutoa Social Health Insurance Fund, kadi kama ya NHIF tu. Yaani wanataka ukuwe na NHIF kando na hii ya Social Health Insurance Fund kando, ukuwe na mbili ambazo utakuwa unalipia kila mwezi, upende usipende. Registration of businesses. Mimi Mr. Eagle 8 nimeweza kufungua kaduka kangu, naenda kutafuta license ya kuweza kuruhusu duka yangu ichape kazi. Kitu cha kwanza lazima niweze kutoa Social Health Insurance Fund. Procurement of goods and services. Ukienda kutafuta maybe kama ni good conduct, lazima uweze kutoa hiyo. Those who miss out on the registration will also miss out on purchasing and selling property and getting government assistance and subsidies. Maybe tuseme hapa hivi, mtazamaji wangu, umeenda umenunua shamba, si ndio? Umenunua shamba kutoka kwa mtu, kwa sababu unajua ni nia ya kila kijana ama ya kila mzazi kwamba aweze kutoka karibu na nyumbani aende anunue shamba mahali kwingine, ajenge nyumba mzuri, aishi maisha mazuri. Ukienda kununua shamba la kwako ama maybe ukienda kununua nyumba, lazima uweze kutoa Social Insurance Fund ili uweze kupewa inaitwa ngaje, title deed ama nini? Yeah, I think lazima uende kutafuta title deed kutoka kwa serikali, si ndio? Lazima uweze kutoa hicho kitu. Mambo yamechemka hapa nchini, mambo yamechemka hapa nchini. In order to mitigate any lapse in the enforcement of these regulations, all institutions will be required to prove that they indeed check if someone is registered before offering the services. So mtazamaji wangu, prepare ukienda katika afisi yoyote sasa hivi, licha kwamba mahakama iliweza kuzuia hilo, licha kwamba mahakama iliweza kuzuia Social Insurance Fund hapa nchini, ukienda katika afisi yoyote you have to prove. So kumaanisha hapa nchini mahakama iliweza kutekwa nyara kitambo. Mahakama haina usemi. Kama mahakama inapiga marufuku hii Social Health Insurance Fund, lakini serikali inalazimisha wananchi. Kama mahakama inaweza kupiga marufuku housing levy, lakini serikali inalazimisha makampuni pamoja na wananchi kuweza kulipa. Tunaelekea wapi? Si ni dictatorship? The check before service requirements will also be listed in the service charters of the various institutions. Hii, sikiliza hapo sasa, ndio ulikuwa unataka kusikia. Upon registrations, KENYANS will be required to make monthly payments for the insurance. As long as umeregister hivi, hawataki kujua penye utatoa pesa, lazima uwe ukilipa kila mwezi. Na nielewa Maina. Employed Kenyans will be part with 2.5 2.75% of their gross monthly pay, as Kenyans in the formal settlement will be required to pay the same rate for their monthly household incomes. As long as umeajiriwa, as long as uliweza kupeana KRA PIN yako, lazima utalipa 2.75%. Aidha umeweza kuajiriwa katika kazi ya serikali, kazi ya kampuni na uliweza kupeana KRA PIN, lazima utatolewa 2.75 So I'm asking you Maina, I want you to do some calculations. Just take that basic salary yako ambayo unapokea kila mwezi, maybe ni 15,000 divide by 2.75 or over 100. Utapata utakuwa unatoa pesa ngapi kila mwezi? Kama unapokea 10,000, 15,000, 20,000 ama unapokea even 5,000. Just divide by that simple mathematics, alafu utaniambia katika kitengo cha commenting section utakuwa unalipa ngapi, kama sio kukuangamiza. Just imagine sasa hivi hata nikikuhesabia ushuru zenye unatoa hapa nchini, Wakenya huu wa kipindi cha mwezi kikifika tu hivi mwisho wa mwezi, end month, unakuta kwamba Wakenya wanalia. Unalipa Social Health Insurance Fund, unalipa PAYE, unalipa NHIF, unalipa NHIF, unalipa housing levy tano. Hatujui vitu zingine, maybe kama umeweza kuchukua loan katika kampuni yako, maybe uko kwenye circle fulani ambayo inakukata pesa fulani za savings, unaenda nyumbani na nini? Ndio maana unakuta watu wengine wanajinyonga, wanajiua kwa sababu ya msongo wa mawazo. End month inafika tu hivi, Januari ndio imekaribia, hamna pesa. Sikiliza hapo sasa, hapo ndio nilikuwa nataka uweze kusikiliza. Unemployed Kenyans, mark my words, unemployed Kenyans who are above the age of 25 years old will also pay cash 300 monthly. Vulnerable families will have their insurance paid for by the government. So mtazamaji wangu, kama we ni kijana umefikisha 25 years old kwenda juu, kama mimi nimefikisha 25 years old, hata kama sina kazi, kwa sababu kazi yangu iliweza kuisha around 2 months ago, kipindi ambapo kampuni ambapo nilikuwa nafanya kazi walisema kwamba wameanza ku make some losses due to raise the taxation in this country of Zakayo. Wakatuambia kwamba nenda nyumbani tutawaita. Na nielewa mtazamaji wangu. So kipindi kile ambacho waliweza kutuambia nenda nyumbani tutawaita, sasa hivi venye niko nje nitalazimika niweze kutafuta shilingi 300 kila mwezi nilipe kuelekea kwa serikali. Hawataki kujua penye nitatoa, lakini niwape. Maoni yako mtazamaji ni ipi? Maoni yako ni ipi? Huyu Mkenya ambaye anaitwa Shani Bo akaweza kusema kwamba a dictatorship is an autocratic form of government which is characterized by a leader or a group of leaders who hold governmental powers with few to no limitation. Is this where we are going? Anauliza hapa ndio tunaelekea, mahala ambapo tunalazimishwa kitu tukifanye, licha kwamba mahakama imeweza kupiga kitu hicho marufuku. Kumaanisha hapa nchini mahakama ziliweza kutekwa nyara kitambo, mahakama hazina usemi, mahakama haziwezi hata zikasikika. Wazo lako mtazamaji ni yepi? Umesikia kwamba, wacha nikupe kwa kiduchu. Umesikia kwamba kama wewe umefikisha 25 years old, unaishi kwa wazazi, aidha hujaweza kuolewa ama hujaweza kuoa, lakini umefikisha 25 years old and above, wanakuhesabu kama mtu ambaye anajisimamia, so you have to pay 300 every month. Hawataki kujua penye utatoa kazi, venye kazi zimekosekana sasa hivi, hawataki kujua penye utatoa hizo kazi. Mkenya ambaye ako employed lazima utaweza kulipa 2.75% every month. Sasa tutakuwa tunafanyia taxes hapa nchini, si hata serikali basi hata ingeacha kidogo mahakama ifike 2024 February itoe uamuzi ndio basi waanze kulazimisha wananchi, lakini mahakama imeweza kupiga marufuku ile hatua, lakini serikali inalazimisha watu. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Tuko under dictatorship? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi.